Tambo za Ahmed Ally kuelekea katika mechi ya Simba Sport Club na Young Africans zimekuwa kubwa sana kwa upande wa interview ambazo anaweza kuzifanya, na ameweza kuzungumza kwamba kwa sasa Young African ni vibonde kwao na ni watoto wadogo sana, kwa sababu wao ni wakubwa kwa muda mrefu, lakini pia hata katika lenki za timu kubwa Afrika wao wapo juu zaidi ya Young Africans, so hawana wanachokiogopa na wanaenda kucheza na timu ndogo tu. Sasa wanaenda kucheza na Tabora United, yani wanaifananisha Yanga na Tabora United, na hiyo ndio ambavyo ameweza kuzungumza Ahmed Ally. Sasa kabla ya yote hayo, ninachoomba ni support yako ya kusubscribe, like na put on button of notification ili nipate nguvu ya kukupa taarifa every day, every day kama ilivyokuwa kawaida. Yep. Kama unavyojua kwamba Simba Sport Club ni timu ambayo kwa sasa bwana imeimarika kwenye pande zote. Yaani ukizungumzia mabeki utakutana pale na Che Malone Fondoh, utakutana na Hamza, lakini pia utakutana na beki wa pembeni Kapombe, lakini pia na utakutana na Mohamed Tshabalala. Ni wachezaji ambao wako very clear kwenye kudefense. Wameweza kurudi kuruhusu goli mbili tu toka michezo ianze, lakini pia katika dabi ambayo iliisha ile ambayo ilifanyika katika mchezo wa shirikisho walitoka kwa goli 1-0, lakini Yanga mwenyewe waliscore kwa mbindi sana. Hicho pia kinawapa ujasiri mkubwa, kwa sababu wakati ule wanakutana walikuwa bado hawana combination kubwa, lakini kwa sasa tayari washajuana wachezaji na wana combination kubwa. Hiyo inaweza ikawa ni hatarishi sana kwa upande wa Young African, na ndio maana inampa ujasiri mkubwa Ahmed Ally kuweza kuzungumza maneno mengi ya matambo na mavimbo kwa upande wa Young African, kuwavimbia wapinzani wake kwa kuwapa tahadhari kubwa wakati watapokutana, wawe makini, la sivyo wanaweza wakajikuta wanapigwa goli 5, yani ikawa ni kisasi day. Jinsi ambavyo anatamba inaonekana kama ni wana mpango wa kulipa kisasi cha magoli 5 ambayo waliweza kupigwa katika msimu uliopita. Walipigwa nje ndani, first time walipigwa goli 5, lakini second time wakapigwa goli 2. E bwana, Simba ameonewa kwa sasa. Simba Queen wameweza kufungwa na Young African, lakini pia Simba vijana imeweza kufungwa na Young African. Imebaki wakubwa kwa wakubwa. Je, Young African watawin wakubwa or not? Ngoja tusubiri tuone. Yeah, mimi na sign out, ilikuwa ni yule boy Jivwenga.